Anasema waqad waradat nususun kathira, na zimekuja nususi nyingi, dalili nyingi za kisharia, tadullu ala fadli siyam, zinazojulisha juu ya fadla na ubora unaopatikana katika kufunga, wa ala al-ajri al-azim, na juu ya ujira mkubwa, alladhi, ujira ambao iddakharahu Allah ta'ala, Allah ameuweka lisaimin, kwa ajili ya wale wafungaji, amewawekea ujira mkubwa wafungaji. Zimekuja hizo nususi za kisharia zinazojulisha fadla za saumu na ujira mkubwa ambao Allah amewawekea as-saimin, wafungaji. Wa min dhalika, na miongoni mwa dalili hizo, qaulu nabii sallallahu alayhi wasallam, ni kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Amesemaje Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam? Anasema kullu amali ibn adama yudha'af, kullu amali ibn adama yudha'af, kila matendo atakayoyatenda mwana wa Adam yudha'afu, basi hulipwa kwa nyongeza, atalipwa kwa nyongeza. Alhasanatu ashru amthaliha, jema moja atakalolifanya atalipwa nyongeza mara 10 mfano wake. Jema moja, jambo jema moja atakalolifanya hatolipwa moja, bali atalipwa mara 10 mfano wake. Kama mathalan kupiga mswaki kwa ajili ya kuiendea sala ni jambo moja jema, kama Allah amekadiria akulipe thawabu moja, basi atakupa thawabu 10 kwa jema moja lile ambalo umelifanya, analipa nyongeza mara 10, yani kana kwamba limefanywa na watu 10. Ila 700 dhifin, bali mpaka katika nyongeza ya idadi ya 700. Moja walipwa mara 700. Jema moja atakavyotaka Allah mwenyewe, anawaamuru malaika wake, huyo hebu mlipeni mara 10, huyo hebu mlipeni mara 700. Bali imekuja ila adhaafin kathira, hulipwa jema moja nyongeza nyingi zisizokuwa hizi. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye anazungumza kwa wahai. Qala Allahu azza wa jalla, amesema Allah mwenye izza na utukufu. Anasemaje? Anasema illa sawma fa innahu li. Hadithi imeanza kullu amali ibn adama lahu, matendo yote anayoyafanya mwana Adam ni yake yeye, illa sawm, isipokuwa saumu, fa innahu li, kwani hiyo saumu ni yangu mimi, saumu ni yangu. Allah anasema katika alhadithi alqudusi, wa ana ajzi bihi, na mimi ndiye ninayemlipa mwana Adam kwa hiyo saumu.
Yada'u shahwatahu, ameweza kuacha kuyaendea matamanio yake, wa ta'amahu, na kuvila vyakula vyake, min ajli, kwa ajili yangu mimi. Kwa hiyo kwa kuwa saumu ni yangu mimi na mimi ndiye nitakayelipa, kumlipa mwana wa Adam aliyeacha shahwa zake, aliyeacha vyakula vyake kwa ajili yangu, kwa maana ya malipo yake yatakuwa ni malipo yasiyo na idadi. Ndio maana wa ana ajzi bih, na mimi ndiye ninayelipa, kwa maana nitatoa malipo yasiyokuwa na idadi. Kwa nini wanasema ulama? Kwa sababu hii saumu ndani yake kuna subira. Mtu anakuwa na subira, hali chakula chake cha halali na yuko nacho, hali vinywaji vyake vya halali yuko navyo, hamwendei mkewe wa halali yuko naye. Hii ni subra, mtu ameisubirisha nafsi yake. Kwa hiyo wale wanaosubiri wana malipo gani? Katika sura Az-Zumar Allah anasema innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika si vinginevyo Allah atawalipa wale waliofanya subira ujira wao bila ya hesabu. Miongoni mwa waliofanya subira ni mfungaji. Tunaelewana vizuri hapo? Kisha ikaendelea kusema hii hadithi, lisaimi farhatani, mfungaji ana furaha mbili, anayefunga ana furaha mbili. Farhatun inda fitrihi, furaha ya kwanza, furaha yake ya kwanza inda fitrihi ni wakati wa kufutari kwake, pale mfungaji anakuwa na furaha. Imepatikanaje furaha hiyo? Kwa nini awe na furaha pale? Wanawazuoni wanatoa maelezo. Anasema Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah, amma farhatu saimi inda fitrihi, haipo kwenye kitabu chenu. Amma farhatu saimi inda fitrihi, ama furaha alionayo mfungaji wakati wake wa kufuturu, fa inna an-nufusa majbulatun ala al-maili ila ma yulaimuha, ni kwa sababu nafsi zimeumbwa kupenda kumili katika vile ambavyo vinanasibiana navyo. Nafsi hupenda kumili, kupinda na kumili, kuvipenda vile ambavyo vinanasibiana na nafsi hizo, kama vile chakula, nafsi inapenda chakula, wa mashrab, vinywaji, nafsi inapenda kunywa, wa mankah, na kuliendea tendo la ndoa, nafsi yapenda hivyo. Fa idha muni'at min dhalika, sasa ikitokea nafsi hii imezuiliwa vitu hivyo, imezuiliwa hiyo nafsi vitu hivyo. Aya inasema wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-aswad min al-khayt, hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl. Kipindi hichi nafsi hizi zimezuiliwa yasiendee haya, zisiendee mambo haya. Kwa hiyo nafsi itakapokuwa imezuiliwa mambo yake haya ambayo yanapendeza kwake, kula, kunywa, nikaha na jimaa, fi waqtin min al-awqat, zikawa zimezuiliwa nafsi kuyafanya mambo haya katika wakati miongoni mwa nyakati fulani, thumma ubiha laha, kisha nafsi hizo zikahalalishiwa tena hivyo vilivyokuwa vimezuiliwa kwa nafsi hizo, fi waqti al-akhar, fi waqtin akhar, Katika wakati mwingine vikahalalishwa. Farihat, nafsi hufurahi, biibahati ma muni'at minhu, kwa kuhalalishiwa tena vile ambavyo vilikuwa vimezuiliwa. Na hufurahi nafsi kwa kuhalalishiwa kwa mara nyingine kile ambacho kwamba kilikuwa kimezuiliwa kabla ya hapo. Ndiyo maana anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anayefunga ana furaha wakati wa kula, kwa sababu amerudishiwa kile ambacho kinaendana na nafsi yake. Na ile furaha yake, wanasema ulama, ile furaha yake ambayo anakuwa nayo, ambayo ni furaha ya kimaumbile, kila mtu anayo furaha hiyo, ikiwa inatokamana na kwamba nimeshautua mzigo, hii haitokuwa furaha yake imehimidiwa. Yani anafurahi kwamba nimeshautua ule mzigo, kana kwamba alikuwa anachukia kipindi kile ambacho alikuwa anasaumu. Furaha yake hiyo haitokuwa imehimidiwa, haipendezi katika sharia. Yani kana kwamba ametoka kwenye jambo kubwa alikuwa linamtesa, kwa hiyo amelitua, kwa hiyo anafurahi kwamba katua mzigo. Akifurahi kwa mantiki hii, baadhi ya ulama wanasema hatopata thawabu. Kwa nini? Ameiendea ibada akiwa ana chuki. Na sisi tunatekeleza ibada. Kwa nini tunatekeleza ibada? Kwa sababu twataka pepo, kwa sababu twaogopa moto, kwa sababu tuna mapenzi na aliyetuamrisha ibada hizo. Hizo ni nguzo tatu: almahabba walkhawfu warraja. Lazima zipatikane kwenye kila ibada. Kwa nini watekeleza ibada hii ya sala? Mahabbat Allah, kwa kumpenda Allah. Kwa nini watekeleza ibada ya sala? Khawfan min iqabihi, na chelea adhabu zake. Kwa nini watekeleza ibada hii? Rajaan, na tarajia mimi thawabu zake. Kwa hiyo kuna almahabba, arraja walkhawf, lazima zipatikane katika ibada. Kwa hiyo anayetenda ibada kwa kutaka pepo tu hana mahaba na Allah, au atenda ibada aogopa moto tu hana mahaba na Allah, ana walakin, na wala hazijatimu nguzo za kukubaliwa ibada. Kwa hiyo hata anayekuja kusali aje asali kwa maana ya kwamba mahabbat Allah, anampenda Allah, sio akisikia dhana anaanza kukunja uso. Twendeni bwana tukatekeleze wajibu tu, twendeni tukatekeleze wajibu. Uje hapa na mahaba, usali uwe na tumaanina na mapenzi na ile sala. Nimekuja riwaya kwamba Rasuli alayhi salatu wassalam alipokuwa akitaka kumwambia Bilali aqim sala, pamoja kwamba ina ulaini, alikuwa akimwambia arihna biha ya Bilal, tupe raha Bilali, kim sala, ututie kwenye raha. Kwa hiyo mtu kumbe akisali atakiwa awe na raha, nampenda Allah. Kwa hiyo kadhalika anayefunga, ikitokea kwamba hii furaha inayozungumzwa hapa kwamba mwenye kufunga ana furaha mbili. Furaha ya kwanza ni wakati wake wa kufuturu, anafurahia kwa mantiki ipi? Tunamwangalia. Wafurahi kwa maana kwamba umeushauondoa ule mzigo uliokuwa umewekewa, au wafurahi kwamba umekamilisha ibada ya Allah tabaraka wa taala. Nafurahi nimekamilisha ibada ya Allah tabaraka wa taala, nafurahi na riziki yangu ya halali. Hii ni sawa. Hayo wameyazungumza ahlul ilm. Kwa hiyo furaha ya kwanza ya mfungaji ni hii, inaweza ikawa yakubaliwa na sharia na utalipwa thawabu, au furaha yako ikawa haikubaliwi na sharia na wakati huo huo saumu yako uliyofunga ikawa haina Kabul kwa Allah tabarak wa taala. Tumeelewana hapo?